Hali yako mpenzi msikilizaji, utamanipo kujua hali yangu, niko salama kabisa. Leo tunaendelea na sehemu ya 5 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la D.I.G.P Melissa, ikiwa ni utunzi mahiri wa kwake mwanadada Salma Rashid Ramazani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 06 595 006 ama 0676 168 548. Simulizi hii inaitwa kwako kwa njia ya sauti na memalikia kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo bwana mkubwa ama mheshimiwa Sabato akiwa kwenye mawazo makubwa sana, lakini wakati huo alipokea taarifa nzuri kabisa ya kwamba mzigo wake umeshaingia bandarini. Je, atafanikiwa kuupata? Nini kinaendelea huku? Basi tukutane pamoja katika simulizi hii, naamini utakuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Naomba nikupe faida moja tu ya kusikiliza ama kusoma simulizi, yani kuwa mwanafamuzi. Iko hivi: ukisoma ama kusikiliza simulizi ama tasnia nzima ya famuzi, basi kiufupi tunasema ukiwa mwanafamuzi utaweza kuchanganua mambo ya mbele ambayo yani yanatokea kabla wewe hayajakukuta. Yani kuna mtu fulani jana aliyapitia, sawa? Kwa leo ameamua kutoa ushuhuda wake akaandika simulizi yake, basi wewe ukisoma ama kusikiliza unapata njia nzuri ya kutoka kwenye lile jaribu ambalo ulikuwa unataka kuingia. Si unanielewa? Yeah. Manswiti alipotoka katika kitengo cha habari alikutana na gari la baba yake Mr. Bariki akiwa nje na kumsubiria. Kapteni, subiri kidogo Manswiti. Subiri kidogo, Manswiti alimwambia Betina na kumfuata baba yake. Nani huyo? Aliuliza Abi. Simjui. William unamfahamu? Labda ndugu yake, alijibu William. Ndugu yake gani bwana, hata wafanani? Sasa unavyokataa unamjua hata ndugu yake mmoja? Aliulizwa Abi ambaye alikataa. Hapana, mimi ndo nashangaa. Betina alibaki akimtizama Manswiti na baba yake. Alitolewa tiketi na kupatiwa. Manswiti alitazama na kucheka kidogo. Mzee, mimi siendi mahali. Bariki, chukua tiketi yako. Bariki alichukua tiketi na kumuuliza, unataka kwenda wapi? Sema nikukatie tiketi nyingine. Mzee, mimi siendi mahali. Siwezi acha upotee kama mama yako alivyopotea. Mama yangu hakupotea, ulimuua. Usisahau hilo. Ni kwamba una chuki juu yangu. Ndio sababu huoni ukweli hata nikijaribu kukuonyesha. Na siwezi kukupoteza kwa sababu ya huo upuuzi wako. Nimeshasema utaenda huko na kutaka uende, utake usitake. Mzee, mimi siendi mahali. Manswiti, atubishani. Labda kama una matatizo ya masikio, lakini sitaenda mahali mpaka pale nitakapojua kwa nini ulimuua mama yangu. Najua hamkuwa na ugomvi. Kama unataka niende, niambie kwa nini ulimuua mama yangu. Aliongea kwa sauti ya juu hadi kufanya watu waliokuwa karibu waweze kusikia. Utaondoka hapa. Ni amri sio ombi. Siendi, siendi, siendi mahali. Hi baby. Alisikia sauti nyuma yake na alikuwa Rebecca aliyekwenda na kumbusu mdomoni. Unaongea kwa sauti sana. Mzee Bariki alibaki akishangaa na ndivyo ilivyokuwa hivyo kwa Manswiti. Hai baba mkwe, ni furaha kukutana na wewe. Naitwa Rebecca mchumba Manswiti. Bariki alimtizama Manswiti na alimwambia, una chochote cha kuniambia? Ah, sidhani. Unajua ameshtuka sana sababu hakujua kama nitajitambulisha mwenyewe. We ni nani? Alitokea Betina akimuuliza Rebecca, kwani alikuwa na mahusiano ya kisiri sana na Manswiti. Na we ni nani wa kuniuliza mimi ni nani? Naitwa Beti, mchumba Manswiti. Tangu lini? Aliuliza Rebecca. Miaka 3 nyuma. Oh, miaka ya nyuma.
Kumbe unaongelea ulikuwa. Sasa hivi mimi ndio nipo. Manswiti, sema kitu, alizungumza Beti na kumvuta Rebecca. Stop it, tafadhali. Mnanichanganya, alisema Manswiti. And tuna mtoko kama hautojali, unaweza kutupisha. Rebecca alimshika mkono Manswiti kisha akampeleka ndani ya gari lake na kumuingiza. Aliwasha gari na Manswiti alitaka kufungua mlango. Vipi? Unataka nitoke na baba yako badala ya wewe? Manswiti alimgeukia na kumtizama. Nakupenda Manswiti. Funga mlango na mkanda wa gari. Tunaenda date. Beti, wapi unaenda? Aliuliza William na kwenda kumzuia. Niache, namfuata huyo mpuuzi. Anawezaje kumchukua Manswiti wangu? Hivi ulishawahi kuwa kweli kwenye mahusiano na Manswiti? Au ni ile siku kapteni alivyolewa ukalala naye? Aliuliza Abi. Unataka kufa? Toka mbele yangu, alizungumza Beti na Abi alimsogelea huku akisema, siko tayari kufa. Wewe nenda kama unataka kufa, kwa sababu unatambua Rebecca ni nani. Beti, ni vyema utulie kwanza. Mimi sidhani kama wana mahusiano, kwani hata kapteni mwenyewe kashangaa. Tukirudi upande wa Rebecca, Rebecca alifika hadi mahali makaburi alipo na alisimamisha gari. Kisha wakakaa hapo kama dakika 5 pakiwa kimya kabisa. Unataka nini Rebecca? Hamna, nimekusaidia tu kutoka mikononi mwa baba yako. Hope siku moja utanilipa, ila yule demu wako atakuua. Sina mahusiano naye kihivyo, ila una mahusiano naye kivile. Wanaume hamjawahi kuwa wa kweli, na ndio maana sijawahi kuaga kwenye mahusiano. Sawa Bikra, nimekusikia. Alicheka Rebecca na kumtizama Manswiti. Nimesema sijawahi kuwa na mpenzi, ila sijasema kwamba sijawahi kufanya mapenzi. Na hiyo ndio maana sina mahusiano na wanawake, kwa sababu unalala na yeyote hata kama una mapenzi naye. Bla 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 bla. Mtafikiri nyinyi hamwezi kulala na yeyote bila kuwa na mapenzi naye. Mimi siwezi, alijibu Manswiti. Unaweza au unataka tujaribu? Rebecca, mbona sikufikiria kama unaweza kuwa mwanamke rahisi namna hiyo? Na mimi sikutegemea kama utakuwa mgumu pia. Walicheka wote kwa pamoja kisha ukimya tena ukatawala. Kwa nini hapa? Kwa sababu Melissa yuko hapa. Kila ninapokuwa na huzuni au furaha au sina pa kwenda, mara nyingi huwa naja hapa tu na kaa na kutazama kaburi lake. Ni ile pale lenye kumetameta kwa rangi ya dhahabu. Kifo ni cha ajabu eh? Jeni alikuwa akizungumziwa nchi nzima na sasa amelala. Hana hata mwezi mmoja. Ila hakuna hata mmoja anayemzungumzia. Hata sisi nyumbani kwetu kuna siku kadhaa zinapita bila kutaja jina lake. Sijui kama tunafanya sahihi ili kukwepa kumkumbuka au kukwepa uchungu wa kifo alichoweza kupitia au ni nini. Kutomtaja mdomoni haimaanishi kwamba hatuwakumbuki moyoni. Tunaumia kwa vifo vyao na bado tunatafuta haki kwa ajili yao. Yupo uliweza kumpoteza? Mama yangu alisukuma gorofani na kufariki papo hapo. Tena alifika nyumbani kwetu, nyumba ambayo haina hata mfanyakazi bali ndugu tu. Unamaanisha nini? Mimi, baba yangu na kaka yangu. Hakukuwa na mtu mwingine siku ile. Itakuwa tu ni hilo kaka lako, alijibu kwa moyoni. Kwa nini unahisi kwamba alisukumwa? Tusiongelee hayo hebu, alijibu Manswiti na kuweka uso wake juu akizuia machozi yasitoke kwa kukumbuka tukio hilo la kutisha lililoweza mtokea miaka ya nyuma huko. Kuna mahali unataka twende? Aliuliza Manswiti. Sawa, nipitishe. Rebecca aliinuka na kuhamia upande wa nyuma ili kumpatia nafasi Manswiti akae mbele. Baada ya Manswiti kukaa mbele, Rebecca alirudi alipokaa Manswiti mwanzo. Manswiti, na una miaka mingapi? 30. Kabila gani? Mzigua. Mwandishi ameamua andike kabila lake. Haya bwana mtani. Alicheka Rebecca. Nilijua tu utacheka. Okay, yule dem ni nani? Ni dem, alijibu Manswiti. Sitaki hivyo bwana. Utataka, funga mkanda huo.
Okay. Rebecca alifunga mkanda, ila alijua kwa nini ameweka karibu na Manswiti. Huku Manswiti akiamini maneno yake ya kuwa alikuwa akimsaidia kutoka kwa baba yake. Vipi? Kuna tatizo? Upumbavu wako hadi umemuingiza mtoto wangu katika matatizo. Nimefanya nini tena? Kwa sababu kila jambo likimtokea mwanao, mimi ndo sababu. Rebecca tayari ana mahusiano na Manswiti. Ninajua mahusiano hayo hayana heri kabisa. Anataka kukusogelea wewe na sasa anamtumia Manswiti ili akufikie. Sikiliza Sabato, umefanya mengi sana na sijawahi kukuzuia. Hata mara moja sijawahi kukuzuia. Lakini safisha mahala ulipoweza kupachafua. Sitaki matatizo juu ya Manswiti. Mpe taarifa na wewe bibi yako. Sitaki mwanangu aguswe na chochote kile. Sitawaacha safari hii. Jamani, huyu binti atanifanya mimi niende kwa kichaa kwa ajili yake. Alipiga simu akimpigia bibi yake aliyemsave madam. Madam, kuna tatizo. Usiambie ni kuhusu mzigo, we pumbavu. Nimepambania hadi kufika hapo. Hapana, ni mdogo wake Melissa. Mdogo wake ndo nani tena? Tulikuwa na tatizo la Melissa. Sasa tumemaliza hilo tatizo na ita lingine tena. She is smart zaidi ya Melissa. Hata makamu wa rais amemuua yeye. KY yuko wapi? Mpe kazi amuue. Sitaki upuuzi wowote ule utokee ikiwa bado hujatoa mzigo bandarini. Ndio madam. Au fanya hivi, usimguse hadi utakapomaliza hili swala la kutoa mzigo bandarini. Ndio madam. Unakuaga na bosi wako? Aliulizwa swali hilo na alishtuka kisha akageuka na kumtizama ni nani anayemsemesha. Alikuwa Rebecca aliyekuja na Manswiti pale kwao, akamwacha nje Manswiti. Siku nikimjua tu anakufa. Hi bro, alisalimia Manswiti. Hi. Rebecca alimsalimia naye kwa kicheko kidogo tu na kumwachia tabasamu. Rebecca, twende huku. Manswiti, ni vyema kupita na mtu bila kuniambia ni nani? Oh, sorry. Anaitwa Rebecca. Lakini mbona kama unamfahamu? Na kutambulisha nini sasa? Zaidi ya kuwa Rebecca, sisi ni wapenzi. Rebecca, twende huku. Kabla Sabato hajamalizia kuuliza wapenzi, basi Manswiti alimwambia Rebecca twende huku. Manswiti alimshika mkono na kwenda naye nyuma ya nyumba yao palipokuwa na kaburi la mama yake. Tunatembelea makaburi leo. Wote tunakaribia kufa, alizungumza Manswiti huku akicheka. Mimi nakaribia kufa kweli. Sijui wewe Manswiti, kama nikifa kuna kitu nataka unifanyie. Kitu gani? Uzikwe na mimi. Uwe kichaa wewe, alijibu Manswiti. Hi mom, huyu anaitwa Rebecca. Hana akili vizuri kama ulivyomsikia hapa akiongea. Mamkwe, mwanao hataki kuzikwa na mimi. Kiukweli, I'm so disappointed. Rebecca alimuona Sabato alikuwa nyuma yao. Manswiti. Na alitikia Manswiti na kumgeukia Rebecca aliyemlamba busu la nguvu kwa sekunde 30 kisha akajitoa. Mambo, alimwambia hilo na kumkonyeza. Sabato aliondoka baada ya kuona lile. Bora usifanye hivyo tena kwa mara nyingine, maana unaweza kunikuta kwenye siku zangu nikakubaka. Siku zako? Aliuliza Rebecca huku akicheka. Ndiyo, siku zangu za mihemko. Ni lini hiyo? Aliuliza Rebecca na kumsogelea huku akimbusu zaidi. Nataka kujua ni lini, airudia na kumbusu tena. Rebecca alifanya utani, ila hata utani wenyewe hakuweza kucontrol kwani ulishamnogea. Manswiti alimsogeza karibu yake na sasa alimnyonyea ipasavyo kama alivyohitaji huduma hiyo. Rebecca alijitoa baada ya kujishtukia. Mimi naenda, aliaga Rebecca na kutoka mbio mbio. Alishangaa na kujiziba mdomo wake. Mungu wangu, nitaka kufanya nini mimi pumbavu? Pumbavu zangu. Alitazama mbele na alipomwona Manswiti aliwasha gari haraka haraka na kuondoka. Manswiti aliweka mikono yake mfukoni huku akitazama gari ile na kutabasamu. Sijui hata ujasiri wa kunibusu aliutolea wapi wakati hajawahi hata kuromance. Manswiti, hudhani kama utakuwa unafanya sivyo? Mimi nimetoka na dada yake na amekufa kikatili. Wewe unatokaje na mdogo wake? Iache hii familia yenyewe.
Embu achana na Rebecca kama unataka mimi nikutambue wewe kama mdogo wangu. Tofauti na hivyo tutavunja undugu. Bro, unajisikia unavyoongea? Embu tulia alafu jisikilize. Kaka yako anasema sahihi. Simuhitaji Rebecca hapa kwangu. Hata mimi sikai kwako, hivyo hawezi kuja kwako. Ende nikukumbushe tu, hapa sio kwako. Kumbuka hii nyumba ulimpatia mama yangu na mama yangu aliandika jina langu kama mmiliki wa nyumba hii. Nadhani kumbukumbu zangu ziko vizuri, si ndio bro? Baba akisema kitu msikilize. Manswiti, kaa mbali na huyu binti. Ana lengo lake juu ya familia yetu. Anaamini kwamba sisi tumemuua dada yake. Basi tumwache awe karibu yetu ili ajue kuwa hatujamuua dada yake. Na kuanzia leo nitakaa kwenye hii nyumba yangu na kurudi kwenye kampuni. Tukirudi upande wa nyumbani kwa Mrs. Kikoti, Rebecca alifungua mlango wa sebule yao na aliingia kama mtu ambaye mwili tu ndio upo ila akili haikuwepo kabisa. Wakati huo mama yake na dada yake walikuwa katikati ya maombi wakimwombea yeye. Rebecca, njoo tuombe. Hapana, nimeshiba, enda ndani. Rebecca alitembea kivivu huku akikumbuka busu alilopatiwa na Manswiti. Rebecca, Penina, tubebe imani kwa ajili yake. Mimi naamini atapona kansa. Binadamu ameshindwa, ila Mungu wetu hawezi kushindwa. Ndio mama. Penina na mama yake waliendelea na maombi yao ya kwenye TV wakiomba katika roho na kweli uponyaji juu ya Rebecca alibakiza wiki kadhaa au miezi kadhaa kabla ya kifo chake. Basi Penina na mama yake walibeba imani ya uponyaji juu ya Rebecca na kuanza kufanya maombi. Rebecca alikuwa kwenye kioo akijitazama kwa kushika lipsi zake na kukumbuka namna Manswiti alivyoweza kumvutia kifuani mwake na kumlamba mate ya kutosha. Alibaki akijichekesha. Ghafla alipata kusisimka huku vinyweleo vyake vikisimama mwili mzima. Nini hiyo? Alijiuliza akitazama mikono yake, na wala hakujali. Alienda akajitupa kitandani huku akikumbuka busu aliweza kupatiwa na Manswiti. Manswiti naye alikuwa chumbani kwake akikumbuka tukio lile lile moja. Alishika kifua chake kilichoweza kukutana na kifua cha Rebecca alipomvutia na kufeel lile joto aliloweza kulipata. Aliwasha simu yake na kuanza kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hata sijui anatumia jina gani. Nitampataje? Au ngoja nimtafute dada yake JP Melissa. Aliandika na zilikuja stori nyingi kumhusu yeye. Alipata akaunti yake na kuanza kupitia posti za nyuma kama atakutana na posti aliyoweza kumtagi Rebecca. Lakini haikuwa hivyo. Rebecca, nitakupataje sasa? Sasa hata hana akaunti mtandaoni. Mimi nataka nione picha yake. Na Rebecca alilalamika hivyo hivyo. Ngoja ni posti picha alafu nimtagi DIP Melissa. Rebecca aliposti picha yake na kumtagi dada yake. Kwa kuwa Manswiti alikuwa kwenye akaunti ya Melissa, basi aliweza kuiona. Hakuchelewa, sekunde hizo hizo alituma message ya mambo. Rebecca aliipata kisha akajibu. Ngoja, kwani nimetuma message haraka hivyo? Yaani atajua tu nilikuwa nikimtafuta. Haise, na mimi ni fala. Nimejibuje haraka hivyo? Atajua tu nilikuwa nikisubiria message zake. Nitumie namba yako Rebecca. Rebecca aliandika namba yake na alifuta na kujibu za nini? Za kuwasiliana. Kwa nini? Hata huku tunawasiliana. Sawa. Alijibu Manswiti. Sawa. Yaani hataki hata kunibembeleza nimtumie namba. Mwanaume gani huyu anakubali haraka haraka hivyo? Ni kweli mpenzi msikilizaji, wanawake huwa tunapenda sana kubembelezwa. Kwa hiyo tunaweza tukakataa kitu ambacho tunakubali ni ukweli, lakini bila kubembelezwa tunaweza tukakosa kitu tunachopenda. Sawa. Haya, alijibu Rebecca na alishangaa hakujibiwa chochote kile. Ilionekana Manswiti yuko online. Mbona anijibu tena au amechukia? Rebecca alisubiri na palikuwa kimya zaidi ya dakika 5. Vipi? Umechukia? Ah, njoo fungua geti. Alijibu Manswiti na kugonga geti la kina Rebecca aliyekurupuka. Mungu wangu, amekuja nyumbani huyu mwanaume ni kichaa au? Alishuka kitandani na kukimbia mlangoni ila arudi tena ndani.
Kisha akajipulizia perfume na kupaka lipstick. Akatoka mbio mbio na kukuta mama yake pamoja na dada yake wakiwa wamezama katika maombi ya kiroho huku machozi yakiwatoka haswa. Naomba uponyaji juu ya mtoto wangu Baba. Mungu, shusha nguvu zako za uponyaji juu ya kile ambacho kipo juu yake. Ninavunja kila roho ya mauti iliyomwandama mwanangu. Navunja roho ya kansa ya damu. Hayo yalikuwa maombi ya Penina pamoja na mama yake. Na Rebeka alishangaa tu. Alifunga mlango taratibu kwenda kufungua mlango wa geti. We, umekujaje huku? Aliuliza Rebeka akitoka nje. Nimefuata namba zako. Nini? Manswiti alimnyang'anya simu yake kisha akaandika namba zake na kujipigia kwenye laini moja tu iliyokuwa ndani ya simu ile. Nikikuomba kitu ukininyima nakuja mpaka kwenu, alizungumza Manswiti kisha akarudisha simu yake na kwenda kupanda gari lake alafu akaondoka. Mambo hayo. Nikisema mpenzi msikilizaji utaburudika na kuelimika kwenye hii simulizi, basi amini kwamba kama unapenda mapenzi ya namna hii kama huyu dada ambaye anakusimulia hapa, basi ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Uko mbele mimi naamini utaenjoy zaidi, zaidi na zaidi. Huyu Rebeka na Manswiti. Aya. Rebeka ndo alibaki akiwa ameshangaa pale pale nje. Yaani kaja kuchukua namba tu na kuondoka zake. Huyu kweli kichaa. Alijiambia na kucheka zake kwa kutikisa kichwa. He, mbona anageuza gari? Rebeka alibaki akiwa amesimama pale pale na Manswiti alishuka ndani ya gari. Nikikuomba busu kwenye simu utanipa au nilichukue hapa hapa? Nini? Aliuliza Rebeka ikawa kama hajaelewa. Ngoja nichukue hapa hapa nisije kurudi kwa watu usiku. Manswiti alimrukia mdomoni na kumbusu kwa sekunde 10 kisha akajitoa. Bye Chaote. Chaote? Nimempa nani mwingine? Wewe ndio uliniambia unalala mwingine yoyote hata kama umpendi, umesahau kwamba ulitaka kunipa nikakataa. Kwa hiyo ndo niwe Chaote? Si ndio Chaote? We Rebeka, usije ukarudia kunitukana tena. Fala wewe. Rebeka alitaka kumtukana Manswiti na kuingia ndani ya geti lao, lakini Manswiti alimzuia. Yaani mimi ananiita Chaote. Yaani yeye ndo kwanza anagusa lipsi zangu na zake, alafu ananitaja mimi Chaote. Simu iliita na alikata baada ya kugundua ni Manswiti. Napenda sana mchezo wa mapenzi. Usiwe mrahisi hivyo kwangu. Nikazie. Mimi napenda sana mwanamke ambaye ni mgumu kumpata. Alafu Rebeka, mimi nilikupenda tangu nilipokuona tu. Alijisemea hayo Manswiti. We Chaote, unakata simu yangu eh? Alituma meseji na alijibiwa matusi ya kutosha. Cha, anatukana huyu. Ka! Manswiti aliweka simu yake pembeni na kuendesha gari huku akiyakumbuka matusi aliyotukanwa mfululizo. Mbona hajibu? Alijibu Rebeka na Manswiti alipofika tu kwao alituma message. Chaote, nilikuwa naendesha gari ndo nimefika nyumbani salama. Usiniite mimi Chaote, sijawahi hata kukaaga karibu na mwanaume mimi. Wewe ni Chaote bwana, usinipangie namna ya kukuita. Chaote babako, usiniite hivyo. Wewe na mzee wangu wote ni Chaote. Rebeka aliamua kupiga simu na Manswiti alikata. Unakata simu ya nini? Pokea. Mbona ulikata ya kwangu? Rebeka alipiga tena na Manswiti alikata. Alimtumia meseji ya matusi na kuweka flight mode kwenye simu yake. Kisha kalala zake huku akiwa na hasira kuitwa Chaote. Manswiti aliplay message lakini haikudeliver. We Chaote umenzimia simu eh? Haya, usiku mwema. Manswiti alilala akiwa anacheka, ila haikuwa hivyo kwa Rebeka. Alilala na mnuno wa hatari huku akifyonza na machozi yakimtoka. Mama yake na dadake Penina ndo alilia machozi ya kumwombea uponyaji. Rebeka aliita Penina akimwamsha nduguye, na alipomgeuza damu zilikuwa zikimtoka puani. Mama, mama! Aliita kwa nguvu na kumkurupua Rebeka aliyekuwa katikati ya usingizi mzito. Kuna nini? Mrs. Kikoti aliingia na kushangaa sura ya mwanae, kwani Rebeka alibadilika hadi sura yake. Alionekana mgonjwa zaidi ya mwanzo. Penina, mlete huyu, ngoja nikachukue funguo za gari. Njoo. Penina alimvuta na kumshika mguu kisha akambeba nduguye.
Jamani, nini? Aliuliza Rebeka aliyebwagwa ndani ya gari. Gari liliwashwa haraka haraka na Penina alishafungua geti. Alipanda ndani ya gari akiwa amesahau kufunga geti. Kuna nini? Hujioni ulivyo? Nipoje kwani? Aliuliza Rebeka, na Penina aliweka simu yake upande wa kamera kisha akampiga picha na kumuonyesha. Alipiga kunga mkubwa. Mnanipelekaje hospitali ninatisha hivi? Mimi sitaki. Mimi naogopesha bana. Simu ya Penina iliita na alikuwa Sabato. Hello? Hello. Mbona unaongea kwa presha kubwa hivyo? Tuko njiani tunampeleka Rebeka hospitali. Nampeleka Rebeka hospitali? Anaumwa kwani? Aliuliza Sabato, na Manswiti alistopisha hatua zake, kwani ndipo alipokuwa akielekea kwa kina Rebeka baada ya kugundua bado simu imezimwa. Manswiti alishtuka kwanza na mbio mbio alikimbilia hospitali. Akiwa anakimbia aliona mwili ukiwa umefunikwa huku ukipitishwa mbele ya mama na dada yake Rebeka. Miguu yake ilimuisha nguvu na hata spidi yake ya kutembea ilimuisha. Rebeka! Aliita kwa nguvu na kukimbilia ile machela iliyokuwa ikipelekwa monchwari. Alifika na kuzuia kisha akaifungua huku machozi yakimtiririka kama maji. Yuko wapi? Yuko wapi Rebeka? Alimuuliza Penina kwa kigugumizi kikali sana. Penina alimnyoshea mkono chumba alicho Rebeka na Manswiti alizama ndani kwenye chumba cha vipimo. Alimkuta Rebeka akiwa amewekwa pamba kwenye mishipa yake ya damu baada ya damu kuchukuliwa. Haruhusiwi mtu kuingia huko ndani. Rebeka alitizama nani kaingia, na alikuwa Manswiti. We fala, kwani hujawasha simu yako? Aliuliza kwa kufoka. Haikuhusu. Kwanza umefuata nini hapa? Nenda kwa yule mwanamke wako mwingine. Usinipangie mimi niwe na nani kwa muda gani. Tena ukome, kuumwaumwa sitaki. He? Rebeka alishangaa na hata mtu wa vipimo naye alishangaa pia. Linaongea kama likichaa. Kwa mimi nijifanya kuumwa au? Nimesema sitaki umwe umwe. Kuanzia leo sitaki kusikia uko hospitali. Umenielewa? Ndio, nikaa jinga. Kwa hiyo mtu anaweza kucontrol asiumwe. Mtu hawezi, lakini wewe ni chaute wangu. Alijibu Manswiti kisha akaenda kumkumbatia kwa nguvu pale alipoketi. Usiumwe tena Rebeka. Unanipa wakati mgumu. Unafanya hadi nashindwa kupumua vizuri. Aliyasema hayo huku akilia Manswiti. Manswiti, huku Rusi. Sabato alitulia baada ya kutazama pozi la ajabu pale ndani. Mrs. Kikoti na Penina nao walifuata. Waliruhusiwa kuondoka na kuja kuchukua vipimo baada ya siku mbili. Wakati wote huo Manswiti alikuwa amemshika mkono tu. Sawa, basi tunaenda nyumbani, alizungumza Mrs. Kikoti. Rebeka, twende nyumbani ukapumzike. Rebeka wala hakutaka kuachia mkono wa Manswiti, tena aliushika vizuri sana. Mimi nakuja naye, nyie tangulieni tu. Dokta akasema apumzike. Mama, namleta nyumbani, sinde naye popote. Bro, naomba funguo za gari lako. Sabato alitoa funguo za gari na kumpatia Manswiti. Utaomba lifti, sisi tunapanda wawili tu. Manswiti aliondoka akiwa ameshikana mkono na Rebeka na Penina alikiza kichwa chake. Natumaini sitanyimwa lifti. Twende. Penina aliondoka na Sabato huku Mrs. Kikoti akiwatizama binti zake na wanaume wanaoondoka nao. Kwa nini hatima iwe ya wanaume wa familia moja tu? Mrs. Kikoti aliitwa na dokta ambaye alimuomba majibu ya vipimo vya damu ya mwanaye achukue yeye tu. Kiukweli nimekusaidia tu, lakini ni kukiuka utaratibu wa sheria ya kazi yangu. Dokta, nimekuomba lakini sitaki majibu ya kutisha apewe binti yangu yoyote. Sawa, utasubiri kwa lisali moja tu, majibu yatakuwa tayari. Sawa, nasubiri. Mrs. Kikoti alimpigia simu mwanaye. Nina mahali pa kwenda, tangulia nyumbani na kisha Rebeka anafika nyumbani, sawa? Sawa mama, alijibu Penina. Vipi, mamko yaje? Amesema kuna mahali anaenda. Afadhali, ngoja nikae mbele sasa na mke wangu. Sabato alitoka siti ya nyuma na kuhamia ya mbele. Tukirudi upande wa kina Manswiti. Chaote. In short, Manswiti, mimi silipendi hilo jina. Utalipenda tu. Vipi, kuna kitu unahitaji kula nikununulie? Rebeka akibaki akiwa amemtizama tu. Jibu basi Chaote.
Sitaki mimi, usiniite hivyo, ila jina sio lizuri. Hata watu watadhani mimi nina tabia mbaya eti. Ndio vizuri ili wasikutongoze. Sema bana, kuna kitu nataka nikununulie. Aliuliza Mansweti na kumshika upaja Rebeka ambaye hata mdomo uliishiwa nguvu. Alikataa na kusogeza mkono wa Mansweti. We, usinisogeze nikiwa nashika vitu vyangu. Mansweti alirudisha tena mkono wake kwenye paja la Rebeka. Rebeka alitulia tuli huku akianza kuhema mfululizo kadri ya muda ulivyozidi kwenda. Nisije kukuulia huku ndani, haya natoa. Alitoa mkono wake na kushika ustilingi. Rebeka alizungumza kwa kigugumizi kidogo. Naenda kukaa nyuma. Aliinuka kwenye gari na kutaka kupita kwenye ule mwanya. Mansweti alimpiga kibao cha sehemu zake za kukalia na kumrudisha alipoketi mwanzo. We, vitu vyangu hapa acha kuvihamisha. Alafu funga mkanda cha wote wangu, sitaki kukupoteza. Mbona geti liko wazi? Tulisahau kufunga wakati tunatoka. Na huku ulipafunika? Aliuliza Mansweti na kuonyesha kidole chake katikati ya mapaja ya Rebeka. Acha kuonyesha wenzako tabia mbaya, Leone. Mpenzi msikilizaji, kwa leo naomba tuishie hapa. Unahisi nini kitatokea? Dada jambazi anaanza kujibebisha kwa kaka wakili. Nini kitatokea? Mission ndani ya mission. Usisite kuungana nami katika sehemu ya 6 ya simulizi hii ya D.I.G.P Melissa. Ulikuwa nami Malikia kutoka hapa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331. Unasubiri nini? Karibu burudike na kuelimika. Simulizi Club, elimu na burudani.